Kumtumikia na faida za kumtumikia. Na leo ningependa tuangalie kitengo kimoja cha jinsi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, na nadhani kimegusiwa kwa njia kubwa na mama yetu aliyetupa neno la himizo, kumtumikia Bwana katika kumjengea madhabahu. Praise the name of Jesus. Kumtumikia Bwana katika kumjengea madhabahu. Wacha niseme hivi kwamba jinsi tunavyo makao duniani, baada ya shughuli zetu za maisha tunaenda kujipumzisha nyumbani kwa makao yetu, viwe ni vyumba vya kukodi au vya kujengwa kama makao. Ndivyo Bwana anafurahia kukuwa na mahali ambapo panaitanishwa na jina lake. Praise the name of Jesus. Mahali ambapo pametengwa si kwa shughuli nyingine yoyote ile, ila kwa shughuli yake. Na maandiko yanatuambia katika Isaia 56:10 kwamba nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Kwa hivyo Baba anapenda mahali ambapo pamechaguliwa, pameteuliwa na pametiwa wakfu, si kwa sababu ya shughuli nyingine yoyote, ila kwa shughuli ya wanawe kuliitia jina lake. Najua tumeerevushwa kwa njia kubwa sana na Mamtabi kwa hilo neno la himizo kwa njia pana, na ningependa kugusia vitengo vingine vya jinsi ya kumjengea Mungu na kunafanyika nini katika kumjengea Mungu. Hapo amesoma na akatueleza katika Mambo ya Nyakati 29, wakati kanisa lilikuwa linatiwa wakfu baada ya kujengwa, basi uwepo wa Bwana na utukufu ulijaa pale na shughuli nyingine za makuhani za siku zikakomeshwa. Ningependa tuangalie tu tukiendelesha muktadha huo wa kumtumikia Bwana katika kumjengea madhabahu kwa kusema hivi kwamba kile ambacho kimesimamia maisha yako, kile kinanena juu ya maisha yako, ndio kile kinaitwa madhabahu. Chochote ambacho kinatuathiri kiroho na kinatufikia katika maisha yetu ya asili yanachangiwa sana na misingi ya maisha yetu. Na niseme kwamba falme zote mbili, ufalme wa mbinguni ulio wa nuru na ufalme wa giza, wote unatumia misingi, na katika misingi kunapatikana maagano. Bwana asifiwe. Na maagano yanafanywa mahali pa madhabahu. Basi kama wazazi au watangulizi wa maisha yetu waliishi maisha ya kiungu na kumtumikia na kumtolea na kumjengea hekalu, hizo sauti, hizo nguvu zinanena kuleta baraka, ulinzi, maisha marefu na mambo mema maishani mwetu. Na kama watangulizi wetu walijenga madhabahu ya kuzimu, walifanya ushirikina, walitolea miungu damu na dhabihu, wakaishi maisha ya dhambi, basi hizo roho zilizowafunga na kuwatesa na kuleta laana kwa maisha yetu zinatuathiri, na ndio tunaita misingi na ndio tunaita madhabahu ya maisha ya mtu. Lakini niseme pia, kama mwana wa Mungu, Mungu amekupa neema ya kumjua na ukaokoka, ili wewe kivyako upate nafasi ya kujenga misingi mipya ya maisha yako na uzao wako, wa kuinua madhabahu ambayo yanaweza kunena kwa maisha yako yakasema, tuna ushahidi huyu ni mwana wa Mungu na kwamba anastahili baraka na mema ya Bwana. Basi ni watu wengi kwa Biblia walimjengea Mungu hekalu na wakajenga madhabahu ni kadhaa. Hilo ambalo tumeambiwa katika Mambo ya Nyakati ya Kwanza 29 ni mojawapo. Ni Daudi alitaka kumjengea Mungu, Mungu akamwambia mikono yako imejaa damu, hutanijengea. Basi akakusanya rasilimali na miundo misingi ile mtoto wake Suleimani alitumia kujenga hekalu. Mwingine alijenga hekalu ni Musa, na ndiye tutaangazia siku ya leo. Mwingine alijenga hekalu ni Ezra na Nehemia na kadhalika. Praise the name of Jesus. Basi nione, nataka tuzingatie ni mambo gani yanafanyika katika kujenga madhabahu. Tunaweza kufanya nini sisi kwa kizazi chetu tukaondosha yale yalifanywa na watangulizi wetu na tukaweka misingi ambayo inamfurahisha Mungu na ambayo itatubariki sisi na wale wajao baada yetu. Serving the Lord in building an altar for the Lord. We are doing the first reading from Exodus 25. Mistari ya kwanza 9 ya Kutoka 25 nitasoma.
Alafu nitasomewa kwa Kiingereza pia. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie matoleo. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatua kwake matoleo yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na miti ya mshita na mafuta ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri, na vito vya shohamu na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera na kwa vile kifuko cha kifuani. Nao na wanifanyia patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na hayo yote niliyokuonyesha, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya. Neno la Mungu.
The Lord said to Moses, "Speak to the people of Israel that they take from me an offering. From every man whose heart makes him willing, you shall receive the offering from me. And this is the offering which you shall receive from them: gold, silver, and bronze, blue and purple and scarlet stuff, and fine twined linen, goat's hair, tanned rams' skins, goat skins, acacia wood, oil for the lamps, spices for the anointing oil, and for the fragrant incense, onyx stones, and stones for setting, for the ephod, and for the breastpiece. And let them make me a sanctuary, that I may dwell in their midst. According to all that I show you concerning the pattern of the tabernacle and all of its furniture, so you shall make it.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ana vile vitu anapenda, jinsi sisi kama wanadamu tuna vile vitu tunapenda. Na hiyo mifano yote nimetoa ya watu ambao walimtumikia Mungu kwa kujenga hekalu, hawakujenga kile walitaka. Bwana asifiwe. Walijenga kile Mwenyezi Mungu alitaka. Na anapomwambia Musa nataka nijengewe, hamwambii chochote kijengwe kama kanisa. Anampa masharti na maagizo ya vile angetaka lile hekalu lijengwe. Alafu hamwambii nenda kwa kuhani ukachukue sadaka na fungu la kumi zikajenge. Nimeambia viongozi wa hili kanisa na nimewafunza na nimewaambieni mbele kwamba ni makosa sana dhabihu na fungu zikijenga hekalu. In all the places ambapo Mungu amefanya ujenzi, kila matoleo kanisani Mungu amepeana maagizo. Amesema sadaka vile itatumika, amesema fungu la kumi vile litatumika na matoleo mengine yote. Hakuna toleo hata moja kwa Biblia ambalo Mungu alisema litolewe na hakupeana maagizo ya jinsi lilistahili kutumika. Kila wakati wa ujenzi Mungu aliwaambia wale alitaka wamjengee wafanye nini? Wafanye nini? Michango. Praise the name of Jesus. Michango, fundraisers. Hapa anamwambia Musa, nataka tusome kitengo cha kwanza, fungu la kwanza la Kutoka 25 kwa Kiingereza, nitasoma kwa Kiswahili. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie matoleo. Praise the name of Jesus. Special offering for development always comes from the people. Alafu akasema kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. It has to come from the heart. Ambaye moyo wake wapenda kutua kwake, mtatua kwake matoleo. Matoleo mtayapokea, alafu anaeleza ni aina gani. Soma tu.
The Lord said to Moses, "Speak to the people of Israel that they take for me an offering from every man whose heart makes him willing, you shall receive the offering from me."
Asante. Nataka kusema hoja ya kwanza katika kumjengea Bwana madhabahu au misingi kwa maisha yako ni moyo utakao kufanya hivyo. You only receive it from every man whose heart is willing to do it. Bwana asifiwe. Hiyo ni tabia ya Mungu.
Mungu mara nyingi haangalii sana kutoa, anaangalia sana moyo unaotoa. Je, una uchangamfu? Je, unataka kutoa? Je, umekusudia kutoa? Na hivyo ndivyo ulivyo katika ufalme wote. Mtakumbuka katika kitabu cha Hesabu 23 na 24, pana mtu ambaye ameenda kwa mganga, jina lake ni Balaki mfalme wa Moabu, na amemuita mganga anaitwa Balaamu, na mganga anamwambia masharti ya jinsi atatoa, na anamwambia jenga madhabahu 7, katika kila madhabahu kati ya hizo 7 utatoa ng'ombe aliye mchanga wa miezi 6 hajampanda mke, alafu utatoa kondoo pia wa kiume hajapandwa ama hajampanda mke. Na anamwambia toa katika madhabahu hayo 7 na usimame kando ya dhabihu yako, alafu mimi nitanena maneno. That is how it is in either kingdoms. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe radhi kutoa, lazima uwe radhi kulipa sadaka. Wale ambao wanakutesa, wale ambao wanafunga maisha yako, mioyo yao iko tayari kutoa ili uanguke. Bwana asifiwe. They are willing to give whatever it is. Balak hata hakumwambia Balaamu ni nyingi, alimwambia niko tayari kutoa hata nusu ya ufalme wangu. Ndivyo alimwambia. Alimradi unisaidie ni walaani wa Israeli, niwapige, niwafukuze. Hivyo ndivyo anasema mstari wa 22. Naye Mungu anajibu ya 23, anamwambia katika hiyo Hesabu 23:23, anamwambia hakuna uganga umefanya juu ya Israeli utafanikiwa. Hakuna ushirika dhidi ya kinyume ya Yakobo itakayosimama. Mwaka ujao wakati kama huu mtashangaa kile nitakuwa nimefanya kwa maisha yao. Lakini nao Israeli walikuwa wamefanya nini? Walipofika kutoka tu Misri, walipofika mlima Sinai, kitu cha kwanza Mungu aliwaambia, toeni ng'ombe wenu, wakachinjwe. Damu hiyo ikamwagwa kwa madhabahu ya Bwana mlima Sinai, na ikamwaga juu yao, na wakaingia katika maagano na Bwana. Praise the name of Jesus. Mungu akasema, mimi nitakuwa Mungu wenu nanyi mtakuwa watu wangu. Basi Sinai au Horebu ikawa ni mahali pa kwanza Bwana kujenga hekalu lake. Akawa amejenga madhabahu kati yake na Waisraeli. Wakati wana wa giza walienda kuinua madhabahu, kujenga hekalu, kujenga madhabahu ili Waisraeli walaaniwe, Mungu akawaambia it's too late, hawa tayari ni wangu. Hakuna uganga juu yao, hakuna ushirikina dhidi ya nyumba ya Yakobo. Mtoto wa Mungu, acha nikwambie hivi. Nilieleza the other week tukipanga mambo ya mchango wa leo. Nikaambia viongozi, Mungu anasema hivi. Watu wengi katika hili hekalu wanaomba Mungu atume nani? Mungu atume nani? Na akasema wakija ninaweza kuwatuma. Na wakija na shamba linunuliwe na hekalu lijengwe, litajengwa, lakini baraka zitaenda na kina nani? Na wafadhili. Ambia tu mtu, you have to be willing. Lazima uwe unataka. Mwambie lazima uwe unataka. Bwana akasema, hakumwambia mtumishi wake enda kwa makuhani, enda kwa nyumba ya Haruni watoe sadaka zote walikuwa wametoa na fungu. Hapana. Aliwaambia itisheni watu. Na kwa hao watu wanaitishwa, iwe ni kwa kila moyo utakao kutoa. Na mimi nitakwambia for free kwamba wakukuangamiza wako hiari kutoa hata nusu ya ufalme wao ili wewe ulaaniwe. How much willing are you? Wewe uko hiari kutoa kiwango gani ili kujenga madhabahu, kumjengea Bwana hekalu na misingi ambayo itanena kwa niaba yako, ili wakienda kutoa watakayotoa madhabahu yao saba na ng'ombe, mafahali na kondoo na nini watakayoitishwa, Bwana awaambie hawa tayari ni wangu. Hawa hakuna uganga juu yao, hawa hakuna ushirikina kinyume chao. Mwaka ujao wakati kama huu mtashangaa kile nitakuwa nimefanya kwa maisha yao. May that be you in the mighty name of Jesus. Wakorintho wa pili 9:5-7. Kama utajenga misingi ya kiungu kwa maisha yako, kama utamtumikia Bwana na kumjengea madhabahu kwa maisha yako, lazima uwe radhi kutoa. Collect it from every soul that is willing to give. Lazima uwe moyo ambao unataka kutoa. Ukisikia kazi za Bwana zinafanyika, unajitolea bila kuambiwa, bila kushurutishwa, bila kuambiwa. Na ndio sababu mimi nawaambia siku zote, we don't do pledges. Hakuna wakati tutasimama hapa tuseme fulani Bwana anasema toa 200,000, wewe Bwana anatoa sema toa 20,000, maana utakuwa unamtolea mchungaji au kanisa.
Na Bwana anataka kutoka moyo utakao kufanya nini? Kutoa.
Wakorintho wa pili.
Hapo ni kanisa lingine lilikuwa linajengwa Macedonia, na Paulo akaona lile kanisa lilivyokuwa maskini, akaamua kufanya mchango kwa kanisa lingine la Wakorintho, na akatuma watu akawaambia, nendeni mapema, kila mtu atoe vile atakavyo kutoa. Mimi nitakuja na wazee wa Macedonia, tuje tuchukue huo mchango, alafu tuende tusaidie kanisa la Macedonia. Yes.
Kwa hivyo niliona ni muhimu niwahimize hawa ndugu watangulie kuja huko kwenu kabla yangu, wafanye mipango ya hayo matoleo ya ukarimu mliokuwa mmeahidi,
Ni matoleo ya aina gani? Ya aina gani? Si ya kulazimishwa, si ya kunung'unika, si ya kupigia hesabu. Nimewatuma watu mbeleni wakawaandae, mkatoe matoleo ya ukarimu. Mimi nikija nitachukua na tuende Macedonia tujenge hekalu na tusaidie lile kanisa. Endelea.
ili yawe tayari kama matoleo ya hiari,
Matoleo ya aina gani? Ambia mtu you have to be willing to give. Kama utajijengea madhabahu ya kiungu kwa maisha yako, yatakayonena kwa niaba yako, yatakayokupigania na ukoo wako, lazima uwe tayari, unataka, uko tayari, umejiandaa. Matoleo ya hiari.
wala si kama ya kutozwa kwa nguvu. 6. Kumbukeni kwamba yeyote apandaye kwa uchache pia atavuna kwa uchache, naye apandaye kwa ukarimu pia atavuna kwa ukarimu.
Mwambie madhabahu unena. Mwambie tena. Paulo anasema unapomjengea Bwana madhabahu kwa hiari, hayo madhabahu yana matokeo. Unapotoa kwa kukunja mkono, naye maandiko yanasema Bwana anafanya nini? Anakunja mkono. Unapomtolea kwa utele, madhabahu yanasema nini? Bwana anatoa kwa utele, yana mavuno. That is one way you build an altar in your life for yourself. Na nimewambia pana watu kadhaa ambao unataka kuwaombea mambo. Nashukuru mmoja wetu ambaye anaenda England. Leo ni Jumapili, anaenda Jumatano. Tumekuwa naye na amekuwa na shida sana na mambo ya matoleo. Na alipokuja tuombe, nikamwambia mimi nataka uniamini kwa jambo moja. Kuna kitu Bwana ananung'unika kwa maisha yako. Hiki ambacho kinafanyika sasa, umekosa British High Commission visa mara 6. Na sasa nakuombea na nataka uende upate. Lakini kuna kitu Bwana anasema, maisha yako hayana chochote ambacho kinaweza kusimama mbele yake. Adui akiinuka kupinga na mapepo yakiinuka kukataa, hakuna kitu hata kimoja Mungu anaweza inua akasema umemfanyia. Praise the name of Jesus. Bwana asifiwe. Na nikamwambia nenda tu utafute dhabihu kwa kipuzi, kile ambacho unaona Bwana anastahili uje nacho, na tuombe, utubu na umjaribu Bwana kwa hilo. Si maandiko yanasema tumjaribu kwa fungu na kwa matoleo. Tuliomba na nikamwambia sasa ukifika UK umepata kazi kimiujiza, umepata passport, ulikuwa umeshindwa air ticket, rafiki wa zamani ameinuka na amekulipia na anaenda kukuhost UK. Sasa kuwa mwaminifu kwa matoleo. Bwana anasema ukipanda kwa uchache unavuna kwa uchache, ukipanda kwa utele unavuna. Wakati umenunua kitu kama hiki umeleta kanisani, kila wakati mtu anasimama hapa kutangaza mbinguni, mbingu inakutambua, maana hicho kimetoka kwako. Wakati umetumia kiti umeleta kanisani, mtu amekuja amesikia neno. Kila wakati huyo mtu anabarikiwa, mtu wa kwanza kubarikiwa ni wewe uliyenunua. Madhabahu kama haya, wapendwa, kuna kitu moja George Washington alijua walipokuwa wamepata the Americas, maana kukuwa na mtu ni Red Indians walikuwa wanakaa California, ambayo sasa ni mojawapo ya mataifa, taifa lenye nguvu sana Marekani, na nyingine tatu pamoja na New York zilikuwa ukame, na akaita watu na wakawa wanaomba, and they dedicated America to God. Na ndio sababu kwa dola imeandikwa in God we trust. Na walikuwa wanachukua siku tatu prayer breakfast, wachana na hizi sarakasi tunafanya Kenya, na wanafunga na wanaomba pamoja. Wako wana chakula, ilikuwa ni maombi tupo. Wanafunga kuanzia asubuhi mpaka saa 10 jioni. Walipofunga California siku ya tatu, desert kwa mara ya kwanza kulinyesha mvua, na wakakusanya dhabihu wenyewe, na wakasema ndani ya State House, White House, Oval House, tutajenga nini? Madhabahu. Na kumwambia Bwana tawala Marekani. Kitu cha pili walijua na wakasema watafanya ni kwamba watatoa kwa mataifa, maana waligundua the principle of giving. Wakaleta what fund? Inaitwa what fund? USAID. Maana walisoma na akasema toa na utapeana na utapewa, iliyoshindiliwa imetikiswa inamwagika. And because he was a Christian, alianza Marekani kwa misingi ya kiungu. Na leo Marekani is superpower. Anything founded on God and giving to God can never come down. Nataka tu ujue hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo anavyoambia Paulo, anafundisha. Na anawaambia toeni kwa utele mtapata kwa utele. Maana wanatoa kwa kujenga kanisa maskini la Macedonia, na hawa ni Wakorintho.
7. Kila mtu atoe kama anavyokusudia moyoni mwake, si kwa uchoyo au kwa kulazimishwa, kwa maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu.
Moyo mkunjufu na kwa utele. Those are the two things you do with God. Wakati unamtolea. Unamtolea kwa utele na unamtolea kwa moyo ambao unataka, unafurahia kumtolea. Bwana asifiwe. Si wewe upate hiyo kama siri. Bwana asifiwe. And not just here. Wakati unatembea na unaona kanisa ambalo kweli linaabudu Mungu wa kweli na wanataka Mungu na unaona, tembea tu. Ukifika pale na unaona hawana keyboard, just take a leader from that church, nenda nunua keyboard, peana. Hata usitake kutangazwa na kujulikana sana. Ukienda na unaangalia kanisa unaona lina uhitaji kwa ile, just do something and go your way. Hizo mbegu unapanda zitanena kwa maisha yako na kwa kizazi kinakufuata. Praise the name of Jesus. Usingoje itangazwe, Bwana John Shavanji ametoa 500,000, Bwana fulani ametoa. Keep doing that all your life. Maana wale wa kukuangusha, nimekwambia, that is what they do. That's how they build altars. Kwa kutoa. Na maneno yananenwa, na ile dhabihu ina nguvu, inanena kwa maisha yako. Nawe ukiwa mwerevu unakuwa mbele zao. Tafuta jukumu kanisani, sema mimi nitasimamia mambo ya kuosha kanisani mwaka mzima. Hata tusitake kujua ni nani aliosha. Wewe sema mimi nataka mambo ya teenagers na Sunday school, wale waje holiday wafundishwe. Just do that. As you keep doing that in your life, kwa ukarimu na kwa furaha, something is happening. Kuna madhabahu ya kiungu yanajengeka kwa maisha yako na yatanena kwa niaba yako. Wakati wa kuvuna hautajua hata imetoka imefanyika kwa nini. Mambo yatafanyika tu, milango itafunguka tu na baraka zitakuja. Na Bwana anasema uchoyo kwake wakati wa kuvuna pia unaleta uchoyo kwako. Na ndio sababu utakuwa kwa kanisa kama hili na unahubiria watu jinsi ya kufanikiwa na kutembea na Mungu. Kuna wale wanafungukiwa, kuna wale wanabaki, maana wanachagua injili ya utakatifu, wanaamini wanaenda kwa utakatifu. Ya kutubu wanaamini wanatubu, lakini ya kutoa wanaamua wataamini ama hawataamini. Maandiko yanasema hivyo kwamba kumjengea Bwana madhabahu kuna mavuno. Ukitoa kwa kunung'unika na kwa uchoyo, basi wakati wa kuvuna pia kuna upungufu. Na ukitoa kwa ukarimu na kwa furaha, basi wakati wa kutoa pia kuna furaha. Na ndio Mungu amemwambia Musa, tangaza watu wanitolee matoleo, na ninataka tu matoleo kwa ile mioyo ambayo imeamua itatoa. Nina historia pia ya binti mmoja ambaye alikuwa amekosa promotion kwa muda mrefu, na nikamuita tukazungumza mambo ya matoleo, na akanipangia hesabu zake na akaniambia, Pastor, kila mwezi kulingana na hii budget nimekupa, lazima nikope elfu ngapi? 3. Lazima nikope 3,000 ndio mwezi mmoja uweze kufikia mwezi mwingine. Na nikamwambia hilo Bwana anasema, lakini hakuna mahali maandiko yanasema ukiwa umepungukiwa usimtumikie Bwana na mali yako. See, that's one of our pillars this year. 4 ways of serving God. Ya kwanza evangelism, sio uinjilisti. Ya pili kuwajali wanyonge. Tatu kumtumikia Bwana na mali yetu. Na nne being co-workers with God, watenda kazi pamoja na Bwana. Na nikamwambia the Lord does not excuse us. Na nikamwambia sasa mimi nataka ufanye jambo moja. Nataka kwa hizo kabla hujagusa, zikiingia tu benki kama mshahara, wewe zitoe na umtolee Bwana. Si amesema tumjaribu? That is what it means to test him. Amesema hivyo Malaki 3:9, ni jaribuni kwa fungu na kwa matoleo. Hebu tumjaribu hivyo. Alafu usubiri mwezi, mahali utashindwa transport na chakula na rent, Uniambie. We prayed together. Barua ya promotion ilitoka baada ya majuma mawili. Mshahara wa 35,000 ukaenda kuwa mshahara wa 65,000. Wapendwa, madhabahu yananena kwa maisha yetu. Na ndio Mungu anasema chukua tu kwa mikono ya wale wanataka na wanafurahi kutoa na kutoa kwa utele. Si upate hiyo siri. Haya mimi ni mambo nimefanya miaka nyingi, sikuwa mchungaji, sikuwa elder, na nikifanya nilikuwa naambia yule nampa, hata usitangaze ni nani. Watu wangeamka tu wanapata kama ni keyboard ama ni microphone umenunua na umetoka. Na wakati mwingine unafanya kwa uchungu. Umepata fedha na unaziangalia na unasema hapana, huu mwaka let me surprise God. Unasema wacha nione mwezi huu utaenda aje, maana amesema nijaribuni. Ni kwa matoleo tu amesema nijaribuni. Na unaamua unasema let me try him. Nimepata huu mshahara ya. Ninaangalia mjengo unafanywa ama basi ya kanisa inanunuliwa. Anasema sawa, mimi natoa hiki kiwango. Nampelekea treasurer namwambia hii wewe tangaza mtu alitoa, lakini usiseme ni nani. Na wapendwa, you can never be disappointed. Huwezi shinda Mungu kwa ukarimu. Kama anajua kulipa, anajua kulipa vizuri, maana vyote ni vyake. Na kwa Hagai 2:7 anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Pili, nimesema ya kwanza, you must be willing. Lazima uwe unafurahia na unataka kumfanyia Bwana kwa njia ya matoleo. Naomba Exodus 31 verses 1 to 11. Kabla ya kazi ya Mungu kufanywa, kwa wale ambao wanataka na wako tayari, kuna kitu Mungu huwafanyia. God has to find people to use to do his work. Na wewe pia lazima uwe umehiari, unataka, uko tayari kufanya hiyo kazi.
Kutoka 31 mstari wa kwanza hadi wa 11. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, nimemchagua Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda, nami nimemjaza Roho wa Mungu pamoja na ustadi, uwezo na ujuzi katika aina zote za ufundi, ili kubuni michoro ya kupendeza katika ufundi wa dhahabu, fedha na shaba, kuchonga vito vya kuvutia mahali,
Mimi nataka uangalie ili wapendwa, kabla hata hatujamalizia. Mungu anaangalia kwa wale wako tayari na moyo wao unataka na kwa ukarimu, na anasema nimewachagua watu wawili. Mmoja anaitwa Bezalel, mwingine anaitwa nani? Oholiabu. Vile vitu Mungu amewaweka. For those of you who are crying for business ideas, for things to invent, things to innovate, that is what God can do. Ukiwa una hiari kumtumikia. Kuna kitu anasema ameweka ndani yao. Ulikuwa mtu wa kawaida, hujaenda shule, hujafanya masomo yoyote, hujakaa na, lakini Mungu anasema umeamka asubuhi, wewe tayari ni mhandisi. You are a contractor, you are an engineer, you are an architect of things you never knew before, of things you never had experience in before, of things you had no training in. Lakini Bwana kwa sababu ya kazi yake amekuandaa. Bwana alipowachagua aliwajaza nini? Aliwajaza nini? Roho wake akawapa nini?
ustadi, uwezo na ujuzi,
Ustadi, uwezo na ujuzi. Kwa Kiingereza katika
aina zote
aina zote.
za ufundi.
Hebu fikiria ati nimeamka asubuhi moja napigia Elon Musk simu namwambia kuna invention kuna aina ya ndege ninataka nikusaidie kutengeneza na itakupa pesa nyingi sana. Naenda Safaricom nawapa barua, nawaambia vile mnafanya M-Pesa is not effective. Kuna mbinu nitafanya itaongeza faida zenu mara 10. Unaenda kwa Ford kama kampuni, unawaambia niko na blueprint, a masterpiece. Gari ambalo nimechora ambalo mtatoa litawapa bilioni maelfu na maelfu kwa mwezi mmoja. Hayo mambo hukusomea, hakuna chuo kikuu umeenda, hujafuzu, hujafanya mahafala yote. Nani ametia ndani yako? Nani ametia ndani yako? Sasa niwaulize, Bezalel na Oholiabu baada ya kujenga hili hekalu, hawa watu wanaweza kubaki maskini? Praise the name of Jesus. Wanaweza kubaki maskini? Wanatoa michoro ya nyumba ambayo haijawahi kutolewa, michoro ya gari, aina ya mapishi, aina ya nguo.
Biblia inasema ujuzi kwa kila kitu Bwana aliwapa. Lakini ilianza na nini? Kazi yake. Kuhiari, kutaka kufanya kazi yake. Akawaangalia, akawachagua. Sasa nataka tuone aina ya vitu ambavyo waliweza kufanya. Nisomee kwanza hapo mahali kwa Kiingereza. What did the Lord deposit in their minds?
And I have filled him with the Spirit of God,
The Spirit of God. Then what does the Holy Spirit do in them?
with ability, intelligence, with knowledge, and all craftsmanship.
Ability, intelligence, knowledge, and all craftsmanship. Wapendwa, when you build an altar for God, vile tu unakuwa na njaa na kiu kuona kazi ya Bwana inafanyika kwa ustadi, naye Bwana kuna vitu anaweka ndani yako kwa sababu ya maisha yako. Unapata mtu ambaye hakusomea biashara anafanya biashara inaku. Kuna kitu Profesa Magoha alikuwa anatuambia University of Nairobi, alikuwa anasema hakuna vile utakuwa school of business na hakuna biashara unafanya, unafunza wanafunzi nini? Hakuna vile utakuwa engineer hapa and there is nothing you have invented. Hakuna kitu umebuni, wewe ni engineer wa wapi? So he was pushing people to the limit. You have to come up with something. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ubuni kitu kwa eneo lako. Lazima utengeneze kitu. Lazima uwaambie wanafunzi unawafunza biashara, tuendeni niwaonyeshe jinsi ya kuanza biashara kwa biashara yako. Naye Bwana yuko hivyo. Wakati anaona umempenda, unataka kazi yake iendelee na umejitolea, anakupa ubunifu wa mambo. Unafanya mambo kwa maisha yako, watu wanashangaa, na huyu alitoa wapi hili wazo? Huyu aliwezaje kuanzisha biashara ya aina hii? Huyu aliweza aje kubuni mtindo wa nguo wa aina hii? Huyu aliweza aje kubadilisha mambo kwa aina? God can fill you with what education cannot. Bwana anaweza kukuwekea vitu, uweza, maono, ubunifu, utengenezaji wa mambo ambayo hujawahi kufanya. Kuna pia familia moja hapo wanaenda Ujerumani mwezi ujao. Na mimi nashukuru maana huyu mwanadada amefanya kwa benki kwa muda mrefu. And she just designed the product. Praise the name of Jesus. Alikuwa kwa sales and marketing department. She created a department, something within that department ya publicity. Na ikaenda ikafanyiwa experiment na kila kitu na hakutuzwa kwa sababu ya siasa za kazini. Lakini alipotuma benki moja Ujerumani, wakamwambia wewe ndio mtu ambaye tumekuwa tukitafuta. Wapendwa, Mungu anaweza kufanya hayo mambo. Penda tu Bwana na kutaka kuona kazi yake imesimama. Bwana akikuangalia, anaangalia na anasema nimemchagua. Anapokuchagua anatuma Roho wa Mungu ambaye mwalimu shuleni hana wa kukupa. Ndio sababu ulisoma political science na umejaribu kuwa MCA mara 20 unaanguka. Maana mwalimu wako alikupa theory. Lakini Roho Mtakatifu akikupa, atakupa kitu ambacho watu hawajafanya. Wajua, niliangalia huyu mbunge alipigwa juzi Nyayo wa Mumias East. Mnakumbuka wakati huo akifanya kampeni? Mnakumbuka? Alikuwa anafanya kwa baiskeli. Amebebwa kwa baiskeli, wanaenda nyumba kwa nyumba, wanaenda nyumba kwa nyumba, wanaenda nyumba kwa nyumba. Na watu wakamwangalia, na yale alikuwa na, wajua kizungu kwake ni shida, Kiswahili kwake ni shida. Kile anaongea vizuri ni Kibaluya. Bwana asifiwe. Na alikuwa anafanya kampeni sana kwa lugha gani? Kibaluya. Alipita ama hakupita? Alipita. Maana KTN na Citizen ndio walifanya akajulikana. Walisikia mtu anataka kuwa mbunge na anafanya ubunge kwa baiskeli, na hata mimi ningetaka baiskeli ningenunua baiskeli ya heshima kidogo. Ile baiskeli yake ilikuwa ya kipekee, sijui kama aliachiwa na babu ama na nani. Uhuru alipoona baada ya kuchaguliwa alimuita, akampa gari la milioni 11. Wapendwa, tunafikiria wakati mwingine ni masomo sana, na masomo ni mazuri, usiyadhalilishe. Tunafikiria wakati mwingine ni wale tunajua, but ideas of progress come from God. Vile alibuni mbingu na nchi, akabuni bahari, akatubuni sisi. Innovation has not left his mind. He's the master of it. Na ukimpenda na akuchague, kwani hawa watu wamebuni vitu wanapata wapi? Si ni Mungu anawapa wazo? Mtu amebook tu Facebook na ametajirika. Mwingine softwares ametajirika. Mwingine muundo wa gari ametajirika.
Mwingine aina ya biashara. Kwa nini maempesa zimejaa hapa? Maana kumekosa watu wa ubunifu. Wakiona mtu anaanza, wao wanaiga. There is a God who can give you a blueprint, an original idea, and it will not be rivaled. Si upende Mungu na kumtumikia. Bwana anasema, wajua hata engineers wetu, wahandisi wetu, kuna kile wanaweza fanya. Madaktari kuna kitu kile wanaweza fanya. That's why we have specialization. Anaitwa optician, yeye ni mambo ya macho. Anaitwa dentist, yeye ni mambo ya meno. Anaitwa kile anaitwa kwa sababu ya kile anaweza. Lakini Bwana anaweza kukupa uwezo ukaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. I look at Mwangi of Equity. Alianza benki. Akafikiria kidogo, Bwana akampa wazo, Wings to Fly. Ikawa ni local. Akafikiria anaweza fanya partnership na watu ugaibuni, akaanza kupeleka watoto ng'ambo. Akafikiria, Bwana akaleta wazo lingine, unaweza kufanya mambo ya afya na mambo mengine yanafanya. Mungu anaweza kukupa wazo la maendeleo ukimpenda na uamue utamtumikia na mali yako na maisha yako, ambalo watu watakuwa wanaangalia wanasema, tumeona wengi wakifanya hili, lakini njia hii hatujaona wakufanya. May God give you those ingenious ideas. Malizia maeneo ambayo hao majamaa walikuwa na uwezo wa kufanya.
Mstari wa 4, ili kubuni michoro ya kupendeza
Wanabuni michoro ya kupendeza,
katika ufundi wa dhahabu, fedha na shaba, kuchonga vito na kuvitia mahali, kufanya ufundi kwa mbao na kujishughulisha na aina zote za ufundi.
dhahabu, fedha,
Tena nimemteua Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila la Dani ili kumsaidia. Pia mafundi wote nimewapa ustadi wa kutengeneza kila kitu nilichokuamuru wewe: hema la kukutania, sanduku la ushuhuda pamoja na kiti cha rehema juu yake, pia na vifaa vyote vya kwenye hema, meza na vifaa vyake, kinara cha taa cha dhahabu safi na vifaa vyake vyote.
Acha tuendelee. Hakuna kitu hawa watu hawangetengeneza. Ukiwa naye unataka vitu vya dhahabu, atakuchongea, atakuchorea, atakutengenezea. Ukitaka vya fedha, ukitaka za nguo, ukitaka vya chuma, ukitaka vya mbao, ukitaka vya udongo, hamna kitu ambacho hawangeweza kutengeneza. When God gives you that, pesa zitakutafuta mpaka uchoke. Praise the name of Jesus. Utajiri utakutafuta mpaka uchoke. But what does God expect of you? And that's our point number 2. You have to be willing to be a co-worker with God. 1 Corinthians 3:9 and 10. Lazima uwe radhi kuwa mtendakazi pamoja na nani? Na Bwana. Unajua mimi napenda kusoma sana historia za hawa watu wamefanikisha mambo makubwa. Elon Musk anaonekana ni kama mtu hapendi Mungu. Lakini nataka niwaambie, hebu someni wale ambao mjasoma historia ya wazazi wake, nendeni mkasome. Mtaona jinsi walivyong'ang'ana kama familia wa kipekee kujenga kanisa la Baptist kwa mbao. Hao ni wazazi maskini wanataka kumtumikia Mungu. The first Baptist Church kwa kina Elon Musk ilikuwa ya mbao na ilijengwa na nani? Wazazi wa Elon Musk. Na hawakuwa wachungaji, walipenda tu Mungu. Haya mambo ni kweli kwamba vile tunamtumikia Mungu inachangia pakubwa kiviwango vya maisha tutafika na wale ambao tumezaa. Are you hungry and thirsty to be a co-worker with Jesus? Then be sure God will give you divine ideas to establish and prosper you. Soma.
Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 9 hadi 10. Kwa kuwa sisi tu watendakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, jengo la Mungu. Kwa neema Mungu alionipa, niliweka msingi kama mjenzi stadi, na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mmoja inampasa awe mwangalifu jinsi anavyojenga.
Tunapatana wapendwa, kwamba anasema sisi ni jengo na shamba la Mungu. Na nimewaambieni, shamba halimwambii mwenye shamba hebu nipande sukuma wiki. Likamwambia mwaka ujao hebu nifugie mbuzi. Likamwambia mwaka unaofuata hebu nijengee nyumba. Shamba linatumika jinsi mwenye shamba anataka. Jengo pia vile vile.
Jengo alimwambie mjenzi wake, sasa mimi nitakuwa jikoni, au mimi nitakuwa sebule, au mimi nitakuwa chumba cha kulala. La. Likifanywa jikoni linafanyika. Likifanywa chumba cha kulala linafanyika. Maandiko yanasema sisi ni jengo la Bwana na ni shamba la Bwana. Kukuwa tayari kukuwa mtendakazi pamoja na Bwana. Anasema ukiwa tayari basi Bwana anakutumia. Ukijitolea, it's talking about offering ourselves to the service of the Lord. Hivi ndivyo Oholiabu na mwenzake walikuwa. Unajitolea. Unasema kivyo vyote vile mimi naweza kutumika kwa nyumba ya Bwana, nitatumika. Kama ni usafi, kama ni Sunday school, kama ni jikoni, kama ni kwa wazee, kama ni kwa... Don't allow yourself to be a passive member, church member. Kuna baraka nyingi sana unajinyima. Kama wewe ni kuja tu kukaa na unaenda. Jitolee wapendwa. Unapojitolea kwa kazi ya Bwana, naye anajitolea kwa mambo yake. Wewe ni waeko waka. Paulo anasema mimi kwa ustadi nimeweka msingi wa kanisa la Bwana, lakini kuna watu nahitaji waendeleze huo mjengo, lakini kila mtu awe mwangalifu kujenga kwa ustadi. Si Mungu awajalie muwe hao watu. Si Mungu awapate kuwa Bezalel na Oholiabu na Bezalel. Praise the name of Jesus. Mungu hakumtumia mchungaji Musa kujenga, hapana. Aliwatafuta watu kwa baina ya wale waliokuwa kanisani, akawatumia. Hivi hivi pia Paulo anasema mimi nimeweka tu misingi vile nimeweka misingi ya kanisa hili, lakini Bwana anasema anatafuta wajenzi ambao kila mjenzi atajenga kwa ustadi. Si ujitolee kwa kazi ya Bwana kwa ustadi. Unajua sometimes we, na hiyo ni laana moja wengi wetu tunapata. Huwa tunampelekea Bwana mabaki. Tuko na siku ya masaa 24 tunapanga. Hii ni ya kazi, hii ni ya mkutano, hii ni ya ukulima, hii, alafu ule muda mdogo umebaki, unapiga magoti unamwambia Bwana nakushukuru. Mabaki. Mabaki wa muda wetu, mabaki wa bidii zetu na nguvu zetu, hata mabaki ya pesa zetu. Unapanga budget, kile kimebaki unabeba unaleta kama sadaka. Mungu anaangalia anasema okay. Mimi kwa ratiba yako ni huko nyuma. Nikiwa SK niliwahi kumuuliza mchungaji wangu mmoja, pastor, tunakuja kwa kanisa kila Jumapili na mambo yamepangika. Wazee wana mkutano yao 1 hour, wamama mkutano 1 hour, matangazo lisali moja, presentation ya watoto masaa mawili, injili muda gani? 30 minutes. Na Bwana amesema nyumba yake ni nyumba ya nini? Ya sala. Maombi hata wakati mwingine hakuna. Wakati unahubiri siku hiyo, unajua kuna hiyo rotational preaching, hata kama wewe si kasisi, unaambiwa muda umesonga sana, jaribu isipite dakika 10. Sasa nikauliza mchungaji, is God happy? Mungu anafurahia na hili kwamba vitu vyote tukue kwa kanisa kuanzia saa 2 asubuhi tutoke saa 7:30, na neno lake na maombi imechukua muda gani? Nusu saa ama dakika 20 ama 10. What is our priority in church? Hii mikutano hatuwezi kufanya katikati ya wiki. Hizi presentation haziwezi fupishwa, maandiko na maombi yapate nafasi. Na hivyo ndivyo Mungu pia tuko naye wapendwa. Mungu anataka tutumie kama jengo lake. Anataka tutumie kama shamba lake. Alafu anapata umepanda hapa sukuma, umeweka hapa mbuzi, umeweka hapa kuku, hapa mahali pa kuchezea, hapa gym, alafu umebakisha kona kidogo. Unamwambia toshea tu hapa. Bwana asifiwe. Toshea tu hapa. Shamba ni lako. Nyumba ni yako. Hatapata nafasi. God is looking for power. Watu ambao watamwambia Bwana, chukua kiwango utakacho cha maisha yangu. Kile unanibakizia kitakuwa changu. Bwana anafurahi. Chukua eneo yote unataka ya mali yangu, ile inabaki itakuwa yangu. Chukua eneo lote unataka la shamba yangu, ile inabaki itakuwa yangu. Those are the people. Ukifanya hivyo, naye Bwana anasema okay, sawa, nitakupa idea ya jinsi ya kufanya biashara. Wewe ni daktari, nitakupa jinsi ya kuanzisha hospitali yako. Sawa, wewe ni mchungaji, umejitolea hivyo, nitakupa jinsi ya kukuza familia yako. Wewe ni mkimbiaji, nitakupa jinsi ya kukimbia, maana umefanyika mtendakazi mwenza pamoja na mimi. Si tujitolee kama Bezalel na Oholiabu. Bwana anakujaza, unafanya mambo, anasema ala, na hii design imetoka wapi? Companies are fighting for blueprints of manufacturing. Na ukipata wazi wanakuambia tutakulipa yale mabilioni unataka.
Utupe hili liwe letu. Imagine sasa ukiwa unalala unaamka na 20. Umeuza moja patent alone 5 billion. Nakumbuka jamaa James Otieno wa eCitizen, huyo alibuni wakati Ruto alitaka kumnyang'anya eCitizen, akamwambia nipeni 1.5 billion tawachia iwe ya serikali. Na wameshindwa kulipa mpaka leo imebaki yake. Sasa imagine ukuwe na hizo idea za eCitizen 50 usiku moja. Unaamka another one uko na 50. Unaamka ingine uko na 50. Sasa utatafuta pesa ama zitakutafuta? Sinawauliza. Yeah. Lakini kama umejaza nyumba yote, umeachia Bwana mahali pa miguu, anakuambia sawa, endelea. Kama umelima shamba, umepanda kila kitu unataka, atakwambia sawa, malizia hata huko kidogo imepata. The second thing is, kwa kujengea Bwana madhabahu, tuwe hiari kuwa watendakazi wenza pamoja na Bwana. Let God not be an option in your life. Let him be a priority. Wacha kazi ya Bwana ipate fursa ya mbele. Isiwe yale masaa yamebaki ndio ya Bwana, fedha zimebaki ndio za Bwana, mazungumzo nafasi kidogo imebaki ndio ya Bwana. Kuna mahali nilienda function na walikuwa wameweka kwa program preaching 30 minutes KRA. Wakafanya mambo yao wakabakisha, wakaniambia mchungaji, itabidi ufit in 10 minutes. Nikamwambia kaeni na program yenu, wakati mtakuwa na muda wa kusikia neno mtaniita. That's what I did. Maana Bwana hataki vitu vya mwisho, anataka vya mbele. Yote unawaza iwe ni yeye. Yote unapanga iwe ni yeye. Kitu chochote unapanga ni yeye. Basi alafu anasema na mimi nitakuinua. That's what it means kukua jengo lake. That's what it means kukua shamba lake. Kama umejilima mwenyewe umemaliza, umemwachia kijipande kidogo, nyumba ya maisha yako umejaza, umemwachia nafasi ndogo, anakuambia kaa nayo. Bwana asifiwe. 3 inahusiana tu na huko kutoa 36 hapo Exodus verses 3 to 7.
Neno linasema, wakapokea kutoka kwa Musa sadaka zote ambazo Waisraeli walikuwa wameleta ili kuifanya kazi ya ujenzi wa mahali patakatifu. Nao watu wakaendelea kuleta sadaka za hiari kila asubuhi. Ikafika wakati mafundi wote wenye ujuzi waliokuwa wakiifanya kazi yote ya mahali patakatifu wakasimamisha kazi yao. Wakaja na kumwambia Musa, watu wanaleta vitu vingi kuliko tunavyohitaji kwa ajili ya kazi hii ambayo Bwana ameagiza ifanyike. Ndipo Musa akatoa agizo, nao wakapeleka neno hili katika kambi yote. Mtu yeyote, mwanaume au mwanamke, asilete tena kitu chochote kwa ajili ya sadaka ya mahali patakatifu. Hivyo watu wakazuiliwa kuleta zaidi, kwa sababu walivyokuwa navyo tayari vilitosha na kuzidi kuifanya kazi yote.
Amen. Hawa ni watu ambao walikuwa na siri ya kumtumikia Bwana. Walileta, wakaleta, wakaleta mpaka habari ikatolewa ikasema tulivyo navyo ni zaidi ya inavyohitajika. Basi imetosha, msilete, msilete. And what happens wakati Bwana ametolewa kiwango hicho? Hagai 1:8. Wakati umemtolea Bwana, kazi yake imefanyika, imekuja mpaka imetosha. Something happens.
Hagai 1:8. Pandeni milimani mkalete miti na kujenga nyumba, ili nipate kuifurahia na nitukuzwe, asema Bwana.
Bwana anaifurahia na anatukuzwa. Are we together? Bwana anaifurahia na anatukuzwa. God does not take pride in shoddy work. He's not a God of mediocrity. Hafurahii wakati kuna ukosefu. Hafurahii wakati vitu vimefanywa tu hivyo hivyo. Hapana. Wakati kuna utele, kazi yake imejaa, nyumba yake imejengwa kwa ustadi, watu wamejitolea kwa ukarimu, Biblia inasema anaifurahia na anatukuka. Wakati anaifurahia na anatukuka, nini inafanyika? Kuna kitu kinafanyika kwa maisha yetu. Psalm 16:11. Psalm 16:11.
Zaburi 16 mstari wa 11. Umenijulisha njia ya uzima, utanijaza na furaha mbele zako, pamoja na furaha za milele katika mkono wako wa kuume.
Amen. Kwa Kiingereza inasema, in your presence there is joy, at your right hand pleasures forevermore. Bwana anakufurahisha, Bwana anakutumbuiza akikaa ukiwa kwa uwepo wake. Wakati amefurahia umemjengea hekalu, wakati anafurahia umetoa kwa utele, kazi yake imefanyika. Maandiko yanasema anakujaza furaha na anakutumbuiza. Mtu anakuwa na furaha wakati gani? Vile vitu anatamani kwa maisha vimefanyika, hakuna uhitaji, amepewa amani, amelindwa na Bwana, amepiganiwa vita. Hiyo ndio inaleta furaha kwa maisha ya mtu, na anasema anakutumbuiza. They gives you pleasures of life. Nikimalizia hapo tu, Bwana anasema wakijenga hekalu likamilike, kuna kitu inafanyika. Exodus 25 verse 8, Kutoka 25 mstari wa 8.
Kisha uamuru wanitengenezee mahali patakatifu, nami nitakaa miongoni mwao.
Rudia.
Kisha uamuru wanitengenezee mahali patakatifu, nami nitakaa miongoni mwao.
Amen. Wakati unahusika kwa kazi ya Mungu na madhabahu yake kujengeka, unaalika Bwana kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaalika Bwana kwa maisha yako. The Lord abides with you, anakaa na wewe. Wakinijengea hekalu, wakijenga madhabahu ya kiungu kwa maisha yao, mimi nitakaa na wao. Na ndio anakuletea furaha na ndio anakutumbuiza. And I pray that mwaka huu tunapomtafuta na kumtumikia Mwenyezi Mungu, Bwana atakaa kati yetu. Furaha yake atatutumbuiza na atatutendea mema ambayo yanastahili. Mwishowe nataka tu kutoa onyo katika kumjengea Bwana madhabahu. Ni vizuri usikie kutoka kwa Bwana. Praise the name of Jesus. Usikie kutoka, wajua mara mbili tatu kwa hili andiko Bwana anarudia na anasema, iweni makini kujenga kulingana na maagizo yangu. Na niseme hivi, si dhabihu zote zinakubalika na Mungu, na nyinyi mnajua hivyo kama wana wa Mungu. Nisomee 25:40.
Hakikisha kuwa umevitengeneza sawasawa na ule mfano ulioonyeshwa kule mlimani.
Musa alikuwa ameonyeshwa aina la kanisa lilifaa kujenga, na anaambiwa hata pamoja na wale walijenga, anawaambia kuweni makini sana mkajenge jinsi nilivyo waagiza. You know, half obedience to God is disobedience. Kwa Mungu akikuamuru ufanye jambo kwa njia fulani na ufanye lakini kwa njia yako, yeye anaona hiyo kama ukaidi. Mtakumbuka Sauli alivyoambiwa, akaambiwa kutotii ni sawa na dhambi gani? Ni sawa na dhambi ya uchawi. Maana ameagizwa hivi akafanya visivyo. Ni vizuri ukuwe unasikia sauti ya Mungu wapendwa. Wakati Bwana anakuambia fanya hiki jambo, fanya kwa njia hii. Yule mtoto amefukuzwa shule, toa pesa umsomeshe. Kile kitu kinahitaji kanisani, peleka. Hizo pesa umepata si zako, peleka mahali fulani. Tii sauti ya Bwana. Fanya jinsi Bwana alivyo kuagiza. Na nasema si matoleo yote, si utenda kazi wote Bwana hukubaliana nao. Na watu wengi sana wamekufa katika huduma ya Bwana na mnawajua. Si mnakumbuka watoto wa Aroni? Mnawakumbuka? Hofni na Pinehas walikuwa kwa utumishi wa Bwana, wakafanya jinsi haikustahili. Maandiko yanasema moto wa Bwana ulishuka ukawateketeza. Hilo pia ndilo lilikuwa tatizo la Kaini. Akaishia kupata laana na amepeleka dhabihu mbele za Bwana, zake zikakataliwa na za ndugu yake Habili zikapokelewa. Kwa sababu gani? Bwana anapenda heshima fulani. Maandiko yanasema Habili alitoa bora zaidi ya mifugo yake akampelekea Bwana. Kaini alichukua mabaki ya mapando, yeye alikuwa mkuzaji wa mimea, ndugu yake alikuwa mtunzaji wa mifugo. Kwa hivyo alipochukua mabaki akampelekea Bwana, badala ya baraka alitoka na nini? Na laana. Maana Bwana anajua viwango vyetu vya baraka, anajua kiwango ametuweka. Ni vizuri usikie maagizo ya Bwana. Kuna watu walikuwa wanatoa kanisani. Mama moja mjane alikuwa na dinari 2, Dinari 2 kwa fedha za Kenya ni kama shilingi 20. Akatoa akapeleka, na Yesu akasema huyu ndiye ametoa zaidi ya wote. Maana wengine wametoa kwa mabaki yao, kwa salio, lakini yeye ametoa vyote alivyokuwa navyo. That's Jesus. He sees. Sasa wakati mwingine unaweza enda mbele ya Mungu kumtolea na badala ya kumfurahisha ukawa unamkasirisha. Katika Malaki 2, the whole chapter, wazee wa Israeli wanalia na wanamwambia Mungu, hausikii maombi yetu na upokei sadaka zetu, tumekosa nini? In one of the verses Mungu anawaambia, mnachukua vitu ambavyo mmeiba mnaniletea kanisani, mnaniletea mifugo ambao ni walemavu, wengine wanaendesha, wengine ni chombo. Kwa sababu hii badala ya baraka mmepata nini? Laana. Na anawaambia mpelekeeni hata kiongozi wenu wa taifa au wa mji. Take it to your governors, muone kama mtapata kibali na yeye. So I say you better not give than giving haphazardly. Ni heri usitoe kuliko kupeleka kiholela. Maana badala ya baraka unaweza kupata nini? Laana. Hivyo pia ndio ilivyokuwa na Anania na Safira. Waliona Barnaba ametoa shamba lake akauza, akapeleka fedha kanisani kwa sababu ya Injili. Wakaenda kwa Petro wakamwambia, na sisi tuombee, tuna shamba tunataka liuzike. Likiuzika tutaleta lote. Lilipouzika wakafanya nini? Wakafanya mkutano. Wakasema kanisa si sisi peke yetu tuko, kuna watu wengi pia wanaweza jenga. Hebu tugawanye. Wakaishia kufa kanisani. Nikasema si heri kutotoa kuliko kifo. Bwana Yesu asifiwe. God had given the design of the church na akasema kuweni makini kujenga jinsi nilivyoelekeza. Na mimi naomba tutasikia Roho wa Bwana. Ukiwa na mzigo na unataka kumtumikia Bwana, muulize Bwana, wewe unajua kiwango umenibariki, unaona nikutolee nini? When you hear the prompting of the Holy Spirit, follow that. Fanya jinsi Roho wa Mungu anakuelekeza na utapata baraka na wala si laana. Praise the name of Jesus. Zaburi 20 mstari wa 3.
Na azikumbuke dhabihu zako zote,
Bwana anaweza kuzikumbuka ama akakosa? Anaweza kuzikumbuka ama akakosa? Naomba tutatoa zile za kukumbukwa na Bwana. Alafu
na azikubali sadaka zako za kuteketezwa.
anaweza kuzikubali pia ama akakataa kuzikubali. Mimi naomba tutakuwa makini. First Chronicles 29:9. Mambo ya Nyakati ya Kwanza 29 mstari wa 9.
Watu wakafurahi kwa sababu ya itikio la hiari la viongozi wao, kwa kuwa walikuwa wametoa kwa hiari na kwa moyo wote kwa Bwana. Mfalme Daudi pia akafurahi.
Amen. Naomba tutamfurahisha Mungu na yeye atatufurahisha. Chukua sadaka yako ukasimama. Nataka tumwambie Bwana, wacha hili liwe agano kwamba tutakutumikia sisi na nyumba yetu, na kwamba sadaka zote tunazokutolea zitakuwa madhabahu yako kwa maisha yetu, ukoo wetu, uzao wetu, watoto, wajukuu, vitukuu, mpaka ujio wa Yesu. Wataishi kuona furaha na baraka yako kwa sababu ya sisi kukutumikia na mali yako. In the mighty name of Jesus.
Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea wewe. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea
Zangu. Lakini Baba Bwana Mungu wa mbingu, siku ya leo ninaomba kwamba kama mtendakazi pamoja nawe, kama jengo lako na nyumba yako, ninajiingiza kwa maagano na wewe katika jina la Yesu, kwamba Bwana utanitumia, kwamba Bwana nitatumika na wewe katika jina la Yesu. Ninaweka agano ya matoleo yangu yote kwako, kati yangu na nyumba yako katika jina la Yesu. Ninaomba Baba mfalme wa mbingu na nchi, fanya moyo wangu uwe na hiari ya kukutumikia. Jaza nyumba yangu na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hekima na maarifa ya kukutumikia. Tunaomba Baba moyo wetu utabeba mzigo wa kukutumikia. Tunaomba Bwana uzao wako wetu utakutumikia. Tunaomba Bwana mapato yetu yatakutumikia. Tunaomba Bwana miili yetu itakutumikia. Tunaomba Bwana chochote tulicho nacho kitakutumikia. In the mighty name of Jesus. Tunakataa kukupimia kiwango cha kututumia maishani. Tunakataa kupima kiwango cha jengo ya maisha yetu, kupima kiwango cha shamba la maisha yetu. Tunaomba Bwana uwezo wa kukutumikia katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana uwezo wa kukujengea madhabahu. Tunaomba Bwana uwezo wa kukuinulia hekalu. Unasema ukifurahi Baba, Mungu wa mbingu na nchi, ukifurahi mfalme wa ajabu, nasi sisi unatufurahisha. Nawe unatukuka Bwana, na ukitukuka unayatukuza maisha yetu. Pokea dhabihu ya siku ya leo. Pokea dhabihu zote tumewahi kukutolea. Pokea dhabihu zote tutawahi kukutolea. Na Baba utubariki. Na Baba ukumbuke, maandiko yanasema Bwana akumbuke dhabihu zetu zote. Bwana akubali matoleo yetu yote. Mwambie Bwana kumbuka. Ili Balaki na Balaamu wanapokutana juu ya maisha yetu watashindwa kwa sababu ya maagano haya. Utawakumbusha sisi ni wako. Utawakumbusha uganga wao hautatufikia. Utawakumbusha uchawi wao hautatufikia. Utawakumbusha tulifanya maagano na wewe kwa njia ya kukutumikia na mali yetu. Na utawaambia mwaka ujao wakati kama huu mtawaona watu wangu wakibarikiwa, mtawaona watu wangu wakinawiri. Mwambie tu Bwana, pale tumekutolea dhabihu za madharau, tunaomba utusamehe. Laana iliyompata Kaini, laana iliyowapata waliokufanyia madharau ya matoleo, utusamehe Baba, utusamehe Mungu wetu. Pale tumetoa muda wetu mwingi kufanya mambo mengine, pale tumetoa mwili wetu sana kufanya mambo mengine, pale tumetoa mali yetu nyingi kufanya mambo mengine, na tukakosa kukumbuka nyumba yako. Lord, have mercy. Lord, forgive us. Lord, forgive our children. Redeem us by your grace in the name of Jesus. Wacha matoleo ya leo yawe maagano kati yetu sisi na wewe, kwamba utakumbuka matoleo yetu, utapokea sadaka zetu na utatubariki na baraka za wanaokutumikia. Uliwapa Bezaleli na Oholiabu hekima na maarifa ya kipekee ya kuwafaidisha, ya kuwabariki na kuwainua kimaisha. Nasi utatupa wazo, utatupa ujuzi, utatupa ufundi, utatupa Bwana ruwaza, utatupa mambo ambayo yatabadilisha maisha yetu kwa sifa na utukufu wa jina lako. Kumbuka hawa watu wako siku ya leo, waliposikia mchango hawakutoroka, walijitolea, maana wanajua kazi yao ni baraka. Na ninaomba kila baraka Baba ya madhabahu haya yatawafikia na nyumba zao. Baraka hizi zitatoa magonjwa kwao, baraka hizi zitapigana vita vyao, baraka hizi zitanyamazisha sauti ya kuzimu, baraka hizi zitakuwa kama ukuta wa moto utakaowazingira Baba, na utukufu wako utajaa kwa maisha yao. Kama ni magonjwa yataponywa, kama ni hofu itaondoka Bwana, kama ni dhoruba zitanyamazishwa. Chochote kisicho cha Mungu kitatolewa kwa maisha yao, na vyote vilivyo vya mbinguni vitapandika kwa maisha yao. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana, nimerudi tena Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Baba, nimerudi tena